Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, gavana wetu na viongozi wa hapa, watu ya Galole, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba tangu nizaliwe sijawahi kufika hapa. Hii ndio siku yangu ya kwanza. Na nimefurahi sana. Nimekuja na rais kwa sababu sijui ni nini mlimpatia huyu bosi yangu. Kila siku akipanga safari anasema naenda Tana River. Akiwa naibu wa rais alikuja hapa zaidi ya mara 40. Sasa ni rais amekuja, hii ni mara ya tatu. Tukiongea asubuhi amesema tena mwaka ujao anataka kurudi hapa. Sasa mimi najua mimi ni mtu ya mkono. Pahali rais mkubwa wako ameweka roho yake, si hata wewe unaweka hapo. So ndio mimi nimekuja. Ndio hata mimi nianze kujua kwa nini rais alipenda nyinyi. Lakini ukweli, ile mara rais alikuja hapa na ile bidii aliweka, siku na nyinyi mlikuwa mpimie, mlipunguza kidogo. Ile support yenu haikufika ile bidii yake. Kwa hivyo ni mzuri hapo mbele muongeze. Si mtaongeza? Si mtaongeza? Sasa amekuja mambo ya mchele, tuko hapa, mambo ya maembe, mambo ya barabara. Rais anapenda nyinyi, anapangia nyinyi mambo mazuri. Na ni mzuri pia sisi tuunge mkono. Tunashukuru sana kwa huyu Mungatana mlichagua, anawaka pale bunge, anaguruma hapo kama mamba. Tunasema asante. Huyu mama kaunti na hao wajumbe wanafanya kazi vizuri na rais. Na pia huyu gavana, si mimi ni mtu ya kusema ukweli, ni mtu mzuri, ulimi tamu sana. Anakuja pale kwa rais, anamwambia rais umefanya mzuri, ana mzuri. Anapitia kwangu, anasema kazi ya rais. Anapitia kwa waziri, anasema kazi ya rais. Na ni muungwana na tunampenda sana. Lakini akifika hapa ananyamaza. Hasemi kazi ya rais akiwa hapa, anasema akiwa ofisi zetu. Na sisi tayari tunazijua. Gavana, tungekuomba ukiongea mambo ya rais Nairobi, pia ukifika hapa eleza hawa wananchi kazi ya rais vizuri ndio waelewe. Hiyo ndio ungwana. Na gavana, ningekushauri kidogo, wewe rafiki yangu, wewe kaa karibu na huyu rais, kaa hapo karibu na huyu rais. Hakuna rais mwingine, wachana na wale watu wengine, hao mambo yao imefika mwisho. Imefika mwisho, haijafika mwisho. Sasa unajua Kenya kwa maendeleo, kila mtu ako na kifunguo yake kidogo. Huyu gavana ako na kifunguo yake, waziri ako na kifunguo, lakini rais ako na ile inaitwa master key, inafungua milango yote. Sasa wewe si ukae na ile mtu ako na master key. So wewe gavana, wewe kaa karibu na rais, ongea mambo ya rais ukija Nairobi. Ukifika hapa Galole pia ongea, ukifika Bura ongea. Na unajua tutajua, unajua hii watu wote unaona hapa na kofia wanatuambia vile mmeshinda hapa jioni. So usipoongea tunajua, ukiongea watatuambia. So ni mzuri kama ni urafiki. Wacha na mambo ya Pentagon. Sasa huyu ni rais, hiyo ni mambo ilipita. Sasa ile urafiki ya maana ni ya rais wa jamhuri ya wapi? Hiyo ya Pentagon zilikuwa ni kujaribu. Hiyo ilikuwa ni mambo ya bahati nasibu. Sasa rais amekalia kiti ndio huyu. Sasa hakuna haja ya kuongea ile ya Pentagon. Tafuta urafiki ya rais wa jamhuri ya wapi? Na anaitwa nani? Muko tayari tumkaribishe rais? Mngetaka nirudi hapa siku nyingine? Ama nibaki hapa tukae na nyinyi? Muko na kitu naweza kukula? Iko pahali ya kulala? Mtapanga vile nitalala? Mtapanga namna gani? Oh, mnajua? Basi hiyo ni sawa. Sasa